Za ulimwengu.
Msomaji wako ni Tatu Karema, lakini kwanza ni muktasari wake. Waziri Mkuu wa Hispania Pedro Sanchez na rais wa Misri Abdul Fattah El Sisi wakataa pendekezo la kuhamishwa kwa wakazi wa Gaza. Urusi na Marekani zazungumzia kuhusu swala la uchaguzi nchini Ukraine. Na ICG lasema pande zinazozozana Kongo zapaswa kutafuta tofauti zao kupitia mazungumzo. Habari kamili. Madrid. Waziri Mkuu wa Uhispania Pedro Sanchez na rais wa Misri Abdul Fattah El Sisi leo wameelezea kukataa kabisa pendekezo la rais wa Marekani Donald Trump la kuhamisha wakazi wa Gaza kutoka eneo hilo, hatua wanaoichukulia kuwa uhamishaji wa lazima na kinyume cha maazimio ya Umoja wa Mataifa. Wakiwa pamoja katika ukumbi wa Palacio de la Moncloa baada ya mkutano waliofanya wakati wa ziara rasmi ya El Sisi nchini Uhispania, Sanchez amesema:
Quiero reiterar, como le he dicho en privado y también a la delegación de ministros egipcios, el rechazo rotundo de España y de su gobierno a la propuesta de trasladar población palestina fuera de la Franja de Gaza.
Nataka kusisitiza kama nilivyosema faraghani na pia kwa ujumbe wa mawaziri wa Misri kukataa vikali kwa Uhispania na serikali yake juu ya pendekezo la kuwahamisha Wapalestina kutoka ukanda wa Gaza.
Kwa upande wake, Al-Sisi ambaye yuko katika ziara yake ya pili rasmi nchini Hispania alimshukuru Sanchez kwa msimamo huo wa Uhispania wa kutambua haki za Wapalestina na pia kuanzishwa kwa taifa la Palestina. Moscow. Urusi na Marekani zimezungumzia uwezekano wa uchaguzi nchini Ukraine wakati wa mkutano wa ngazi ya juu mjini Riyadh. Haya yamesemwa leo na msemaji wa ikulu ya Kremlin Dmitry Peskov. Kulingana na vyombo vya habari vya Urusi, Peskov amesema kulikuwa na mazungumzo hayo wakati wa mkutano wa jana kati ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio pamoja na mwenzake wa Urusi Sergei Lavrov. Hata hivyo, Peskov ameongeza kuwa uamuzi kuhusu swala hilo hauwezi kufanyika nchini Urusi ama Marekani. Katika kile kinachoonekana kama juhudi za kumtenga Rais Zelensky, Urusi imemtaja kuwa kiongozi asiye halali na imekuwa ikitoa wito wa kufanyika kwa uchaguzi ambao huenda ukasababisha kuondolewa kwake madarakani. Ukraine imekuwa chini ya sheria ya kijeshi tangu uvamizi wa Urusi, huku chaguzi za bunge na urais zikifutiliwa mbali na shughuli za kisiasa kuzuiwa. Berlin. Kundi la mawasiliano ya kimataifa ICG kwa maziwa makuu limesema leo kuwa lina wasiwasi mkubwa kuhusu hali ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na likatoa wito kwa pande zinazohusika katika mzozo huo kutoa kipaumbele kwa mazungumzo ya kisiasa na kidiplomasia kwa sababu hakuna suluhisho la kijeshi. Katika taarifa, kundi hilo linaloongozwa na Ujerumani limesema linalaani vikali ukiukaji mkubwa wa sheria za kimataifa za haki za binadamu. Kundi hilo limeongeza kuwa mashtaka yote ya ukiukwaji na unyanyasaji lazima yachunguzwe kikamilifu, waathiriwa kutambuliwa na kusaidiwa, na wahalifu wawajibishwe kwa makosa yao. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Hong Kong. Hong Kong leo imependekeza sheria ambazo zitahitaji vyama vya wafanyakazi kutafuta idhini ya serikali kwa karibu aina zote za ufadhili wa kigeni, ikisema ufadhili huo haupaswi kutumika kuhatarisha usalama wa taifa. Chini ya sheria hizo zilizopendekezwa, vyama vya wafanyakazi lazima vipate kibali cha msajili kabla ya kukubali fedha kutoka kwa wadau wa nje, neno pana linalotumika kumaanisha serikali zisizo za China, makundi ya kisiasa na mashirika ya kimataifa. Pesa hizo pia haziwezi kutumika kwa uchaguzi nchini humo. Msajili pia atakuwa na mamlaka ya kukataa maombi ya usajili kwa misingi ya usalama wa kitaifa na uamuzi ambao hautakuwa na nafasi ya kukata rufaa. Mapendekezo hayo yatawasilishwa kwa bunge la Hong Kong lisilokuwa na upinzani mwezi Aprili. Hong Kong imewakamata watu 318 na kuwatia hatiani watu 161 chini ya sheria zake mbili za usalama wa taifa kuanzia mwanzoni mwa mwezi huu. Hatimaye Paris. Baraza la juu la seneti la Ufaransa linalotawaliwa na mrengo wa kulia limeunga mkono mswada wa kupiga marufuku nembo za kidini ikiwa ni pamoja na hijabu za Waislamu katika mashindano yote ya michezo ya kitaaluma na kielimu, hatua iliyozua shutuma za ubaguzi kutoka kwa watetezi wa haki. Baraza hilo jana jioni liliunga mkono mswada huo kwa kura 210 dhidi ya 81 kupiga marufuku kuvaliwa kwa vazi lolote ama nembo inayoonyesha ufuasi wa kisiasa.
Au kidini katika mashindano ya ngazi ya kikanda na kitaifa yatakayoandaliwa na mashirikisho yote ya michezo nchini humo. Mswada huo ulipingwa na maseneti kadhaa waliotaja kuwa ukiukaji wa sheria ya mwaka 1905 ya kulinda uhuru wa dhamiri. Na huo ndo mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Nam, shukran sana Tatu Karema. Kwa sasa utasikia kuongezeka kwa idadi ya wakimbizi wa Kongo nchini Burundi. Rwanda imetangaza kusitisha ushirikiano wa kiuchumi na Ubelgiji. Na wachambuzi wana fikra gani baada ya Kenya kutoa nafasi ya mkutano wa wanamgambo wa Sudani kufanya mkutano wao Nairobi?
Pakubwa sana ile serikali ya Burhan kidogo nadhani kwamba iliwatelekeza Wakenya wakati walikuwa na mahitaji hasa katika Addis Ababa, hawakusimama pamoja na Kenya.
Tutakuwa pia na uchambuzi maalum kuhusu michezo kwa kujikita katika pande tofauti za ulimwengu. Idadi ya raia wanaokimbia vita mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na kukimbia Burundi yaripotiwa kuzidi kuongezeka. Hadi Jumatano hii zaidi ya watu 18,000 wamekwisha kaguliwa huku wengine wengi bado wamepiga kambi katika makanisa na shule katika tarafa tatu za mkoa wa Cibitoke magharibi mwa Burundi unaopakana na Kongo eneo hilo. Kumradhi msikilizaji wetu, kuna hitilafu, tuisubiri ripoti hiyo ya Burundi, lakini tuanze na eneo hilo hilo la kanda ya maziwa makuu ambapo Rwanda imetangaza kusitisha ushirikiano wa kiuchumi na Ubelgiji, ikilaumu nchi hiyo ya Ulaya kuendesha kampeni za chini kwa chini kuyashawishi taasisi na mashirika ya fedha kimataifa ikiwa vikwazo vya kiuchumi Rwanda kuhusu shutuma za kuliunga mkono kundi la M23 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tangazo hilo la serikali ya Rwanda limesema kwamba Ubelgiji imekuwa ikifanya hivyo kwa ushirikiano wa serikali ya Kinshasa. Kutoka Kigali, mwandishi wetu Silvanus Karemera na ripoti ya kina.
Uamuzi huu wa Rwanda kusitisha ushirikiano na Ubelgiji utaathiri mkataba wa miaka 5 uliosainiwa mwaka jana na mataifa haya mawili na ambao ulikuwa na thamani ya euro milioni 95. Kiasi hiki cha fedha kilitarajiwa kutumiwa katika miradi ya maendeleo ya jamii nchini Rwanda. Tangazo la serikali ya Rwanda limeendelea kufafanua wazi kwamba uamuzi huu wa Rwanda kuchukua hatua hiyo ni kutokana na ukweli kwamba serikali ya Ubelgiji imekuwa ikishirikiana na serikali ya Kinshasa katika harakati za chini kwa chini kuendesha kampeni na hamasa kwa mashirika ya fedha ulimwenguni ili kusitisha misaada ya kifedha kwa Rwanda. Rwanda imesema kwamba wakati mataifa mengine yakijitahidi kutafuta suluhu la mgogoro wa mashariki mwa DRC kwa njia za kidiplomasia, nchi za Ubelgiji na DRC zenyewe zimekuwa zikifanya mambo kinyume kabisa na mtazamo wa kutafuta suluhu kwa njia za amani. Naibu msemaji wa serikali ya Rwanda Alain Mukuralinda ameambia televisheni ya taifa kwa nini Rwanda imeharakisha kuchukua uamuzi huo.
Kuvuga kuba wagurana umutekano w'abaturage b'u Rwanda cyangwa se
Huwezi kupuuzia usalama wa wananchi na heshima ya nchi yetu na kuthamini misaada ya kigeni. Hapana. Hata kama uamuzi huu utaleta athari, watu watavumilia, lakini usahau kwamba kwa sasa tunaishi katika ulimwengu huru ambapo mtu anaweza kutafuta wadau wengine, lakini hatuwezi kuruhusu nchi kama Ubelgiji kujiingiza katika uhuru wetu na kudhoofisha maendeleo ya nchi yetu. Lakini pia wakati nchi nyingine zikijaribu kutatua mzozo huu kwa njia ya amani na mazungumzo, wao wanasaidia na kuunga mkono upande unaotaka vita na matumizi ya nguvu.
abiyemeje inzira ya gisirikare nta kundi byajya.
Hata hivyo, muda mfupi tu baada ya Rwanda kutangaza kusitisha ushirikiano wake na Ubelgiji, nchi ya Ulaya nayo ikajibu kupitia waziri wake wa mashauri ya kigeni Maxime Prevot kwamba hata hivyo Ubelgiji ilikuwa kwenye mchakato wa kutathmini upya ushirikiano wake na Rwanda kufuatia Rwanda kuingia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kinyume cha sheria. Nchi za Ulaya kupitia bunge lake zimekuwa kwenye mijadala ya kuutazama upya uhusiano wake na Rwanda na ikiwezekana nchi hiyo ichukuliwe vikwazo vya kiuchumi kutokana na shutuma dhidi yake kuhusu mzozo wa DRC. Lakini Rwanda siku zote imeyakanusha madai hayo. Wiki iliyopita Rais wa Rwanda Paul Kagame aliliambia gazeti moja la Jeune Afrique linalochapishwa nchini Ufaransa kwamba hana wasiwasi na shutuma hizo wala kuwekewa vikwazo.
We have faced existential threats for years.
Tumekabiliwa na vitisho kwa miaka mingi. Tulikabiliwa na jinamizi baya kabisa mwaka 94. Halafu leo unakuja mbele yangu na vitisho vya ajabu kuhusu kuwekewa vikwazo. Kwa Kwa sababu tu ninajihami, halafu nategemea niwe na hata chembe ya uoga?
Any iota of fear for that?
Kwa upande mwingine, serikali ya Uingereza ilimhoji balozi wa Rwanda nchini humo kuhusu swala hilo hilo la mashariki mwa DRC. Wakati haya akiendelea, kundi la M23 linalodaiwa kusaidiwa na Rwanda usiku wa kuamkia leo liliuteka mji wa mpakani mwa Burundi na DRC wa Kamanyola, kilomita 40 kutoka mjini Bukavu, mji mkuu wa Kivu ya Kusini. Silvanos Karemera, DW, Kigali.
Msikilizaji, Sudani imemshutumu Rais William Ruto wa Kenya kwa kukiuka ahadi katika ngazi ya juu kabisa, ikidai kuwa Kenya iliruhusu mazungumzo ya kuanzishwa serikali sambamba na kuendelea licha ya kutoa hakikisho tofauti. Hayo yanatokea baada ya Rais Ruto kuruhusu wanamgambo wa Sudan waliowekewa vikwazo kufanya mkutano jijini Nairobi ili kuzindua serikali ya mjini Khartoum. Nimezungumza na mchambuzi wa siasa za Afrika Mashariki na Pembe Afrika, Mark Echakara akiwa Nairobi, Kenya, na kwanza nilihoji kwa nini Rais Ruto ameruhusu mkutano huo kufanyika Nairobi.
Naamini kwamba Rais Ruto, sio kwamba serikali ya Sudan RSF itaunda serikali na wawe wanaongoza taifa wakiwa based Nairobi. Sidhani kama Ruto atakubali hayo, kwamba wame create parallel government na wana manage base yao inakuwa Kenya, kama vile serikali ya Somali ilivyofanyika, kwamba serikali ilikuwa ipo inachaguliwa Nairobi kwenye hoteli na wanaishi Nairobi, wanafanya hai. Sidhani kama Ruto atakubali mpangilio kama huo, lakini naamini kwamba pakubwa sana ile serikali ya Burhan kidogo nadhani kwamba iliwatelekeza Wakenya wakati walikuwa na mahitaji hasa katika Addis Ababa, hawakusimama pamoja na Kenya. Kwa hivyo kwa sababu kidogo kuna mshike mshike katika ile inaitwa credibility ya serikali ya Sudan, naamini kwamba Ruto pia sasa kidogo labda ameamua kidogo kuwapa a dose of their own medicine. Pakubwa naamini kwamba itashurutisha Burhan sasa kuanza sasa kutia ile kupatia priority mazungumzo sasa na kurudi mezani.
Unazungumzia huu mkataba ambao pengine utaridhiwa kwa upande wa RSF pengine wa kuunda serikali, na hili litaweka wapi diplomasia ya Kenya katika uwanja wa kimataifa?
Ndio. Sidhani kama pakubwa itaweza kuathiri diplomasia ya Kenya, kwa sababu pia hao walipindua serikali ambayo ni halali. Kwa hivyo hata hao uhalali wao pia kuna maswali kidogo.
Sasa upande mmoja, upande wa serikali utakuwa na kinyongo, kwa sababu kama ulivyosema hapo, uamuzi wa Ruto unasukumwa na kisasi cha kuangushwa kwa Odinga.
Ndio hiyo. Lakini chenye nasema ni kwamba unajua masuala ya kupatanisha mirengo ambayo inazozana katika mataifa huwa sio jambo ambalo ni rahisi, kwa sababu wengi wao wanachukua ile hardline position na mambo kama hayo, lakini Burhan hana ile naita strong standing vile. Unajua, kama ni serikali ukikompea na serikali useme ile ya Congo ambayo Tshisekedi alichaguliwa na wananchi katika uchaguzi, hii ya Burhan hakuna uchaguzi ulifanyika, waliondoa serikali iliyokuwemo halali.
Sudani imesema itachukua hatua madhubuti dhidi ya Kenya licha ya kuitaka jamii ya kimataifa au jumuiya ya kimataifa kuingilia kati. Unadhani hatua zipi ambazo Sudani itazichukua dhidi ya Kenya?
Zile hatua tu Sudan inaweza kuchukua dhidi ya Kenya labda ni kumtimua tu yule balozi wa Kenya na kufunga labda ubalozi wake hapa Kenya, kuita balozi wao kurudi Khartoum na kutimua balozi wa Kenya kutoka Khartoum. Hiyo tu ndio hatua inaweza kufanya, lakini hakuna jambo lingine Sudan inaweza kufanyia Kenya.
Kwa mazungumzo haya yanayoendelea ya RSF na jitihada za Kenya zinaweza kuwa na tunda lolote?
Sidhani kwamba RSF wanatia mkataba na RSF. Nadhani kwamba RSF wanatia mkataba na mirengo ingine. Kwa hivyo RSF hawezi kutia sahihi na hawezi kutiana sahihi wenyewe. Kwa hivyo kuna wengi makundi mengine mengi ambayo yanahusika katika mgogoro huu wa Sudan. Kwa hivyo naamini ikiwa makundi hayo ni mengi na yote yako na influence kwa ile conflict, naamini kwamba kidogo kidogo, naamini pakubwa sana itashurutisha, kwa sababu sasa Burhan ataona yeye amebaki peke yake.
Na msikilizaji, ni mchambuzi wetu huyu wa siasa za Afrika Mashariki na katika eneo la upembe wa Afrika, Mark Echekara, nilipozungumza naye muda mfupi uliopita.